Wa hapa Trinity, Reverend Lawi, mchungaji ambaye ametuhubiria leo, Reverend Keturai, na kanisa letu, viongozi waheshimiwa na watu wa Kitengela, hamjambo. God is good and all the time. Salimieni kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Vika, I want to thank you and your team kwa kutupatia nafasi ya kuja hapa katika ibada ya Jumapili kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuomba, na tumebarikiwa sana. Kwanza tulipofika hapa, vile Mbegu amesema, tunaendanga makanisa mengi sana, lakini tumefika hapa kuingia tu tukakuta Mothers Union wanatukaribisha kwa breakfast, na breakfast ya hapa si ya kama ya kwetu, hapa ni nyama. Sasa tukauliza kina mama, hii ni lunch ama ni breakfast? Sema ni breakfast. So we are very happy for the warm welcome. And this is a beautiful church, na tumefurahi sana vile tumeona mumejenga academy hapa ya watoto wetu, because hawa watoto, they are the future of this country, na mkitunza watoto tunafurahia sana. Si tumeona ni kanisa iko na development mzuri, and the members of this church, nasema congratulations for the effort that you have made ya kujenga. Hata hiyo kazi mmefanya ya kununua 2 acres, nataka niseme pongezi and we wish you well. Na hiyo safari Canon mkipanga vizuri na huyu Senator Seki, we shall join you kwa hiyo kazi ya ujenzi ya kanisa, kwa sababu sisi tunakuja kanisani kutafuta baraka, na hakuna mtu yeyote mimi nimeshasikia kwa maisha yangu amekuwa maskini kwa kutolea Mwenyezi Mungu. So sisi tutaendelea kufanya ile inawezekana, hata waone nafasi. Sisi hatuna hiyo mabilioni kwa sababu hakuna kitu ya Mungu tumeiba. Sisi ile kidogo tuko nayo ndio tutafanya naye kazi ya Mungu, na vile tumeambiwa on 16th muko na mchango ya kununulia Canon gari. Sisi hatutapatikana, tutakuwa pande ya Nairobi, kuko na inauguration ya ACK Bishop wa Nairobi, tutakuwa huko. So hii timu yetu, mchango wetu ya 16th tutawachia chairman ya kanisa, utatutolea na muendelee kuchangie mchungaji apate gari ya kutembea naye. Na vile tukiwa pale Mothers Union waliniambia wako na maneno tarehe 30, tutatafuta Mama Jane ama Kate Waruguru, one of the women here, wale viongozi wetu pia tutawatuma na mchango wetu on 30th wakuje wasaidie. Mimi sitaki niseme mengi, viongozi wameongea na yetu ni mafupi sana, na mchungaji umeongea vizuri, na vile Seki umeongea na Ngogoyo. Shida ya Kitengela, kwa sababu sisi ni watu ya kusikiza watu. When we came here kutafuta kura ya President William Ruto, watu ya Kitengela walituambia their first priority ni maji na sewage. Si mlituambia? That is the work that needs to be done. Hii maneno ya kujengea watu ya Kitengela nyumba, wewe umepotea. Zile nyumba ziko Kitengela hazijajaa ama zimejaa? Na hazina maji na hazina sewage. So wewe unataka kuchukua kiwanja ya mpira ya vijana wetu, eh? Atujengee watu manyumba, na watu ya Kitengela tayari wamejenga manyumba. Nairobi yote imehamia hapa, kweli ama uongo? Na hazijajaa, ingine iko 60%, ingine 70%. Hata wabunge wengi sana wanaishi hapa Kitengela. Mr. President, affordable housing is not a priority for the people of Kitengela. The priority for the people of Kitengela is water and sewage. Na Sisi ile serikali tunataka kuunda, mnaweza kosa kutuamini kwa sababu sisi tulikuwa wafuasi ya William Ruto na akatudanganya. Sijui tutajiosha namna gani, lakini mtatuombea tu. We know that the priority of this town is clean water, tap water and sewage. Wacha wafanyabiashara wa Kitengela wajenge manyumba, hiyo hapana kazi ya serikali. Namba 2, msikubali viongozi mtu kuchukua kiwanja ya vijana wetu afanyie biashara, kwa sababu hiyo ni biashara ya kutafutia simiti soko na chuma na mabati. So we want to say hiyo kiwanja ya vijana mwachane naye. President, kama mko na pesa yoyote ya kusaidia Kitengela, kuja weka sewage, kuja weka maji. Manyumba enda jenga mahali ingine. Kitengela manyumba ni mingi na watu ya kujenga wako, na tunaendelea watu wakifanya investment in this great town. Number 2, mambo ya abductions, watu ya Kitengela waliumia sana. And you know, Reverend ulisema mambo ya watu KMA. Huyu rais alitugeuka. Na nikumwambia tu rais, wewe ulisema ni Mkristo. Watoto wadogo wanatekwa nyara na kuuawa na serikali yako. This is wrong. How can you profess to be a Christian, to be born again, yet the government that you lead is abducting and killing our children? Hata serikali ya mkoloni ambayo ilikuwa ni ya unyama na ukatili haikuteka watoto nyara na haikuua watoto. So hapo mimi ndio nilianza kupitania na rais. Na nikamwambia, these are our children. These are our sons and daughters. You are calling them criminals. They are not criminals. Ile tu wanataka ni haki ya Wakenya. Na kwa sababu wewe umemeza upinzani, nature abhors vacuum. Wamejitokeza kutetea Wakenya. I had a big problem with President William Ruto over abductions and extrajudicial killings. And if there is one reason, William Ruto, that will make the people of Kenya punish you, and the church is abducting and killing our children, they will punish you. That one you cannot escape. Hata ukiungana na nani, hata ukitaja mabarabara ambayo haiko, hii dhambi ya kuteka watoto nyara na kuwaua. Mimi najua tunaambiwa tukue watu ya kusameheana. Biblia inatuambia we forgive many times. But Reverend, I'm having a problem myself. Forgiving somebody who is abducting and killing our children, I have a big problem. Labda utaniombea roho yangu itulie. Because that is very painful. Because these are young children who are innocent. Na hao watoto ni kusema tu wamesema Kenya haitembei vizuri, ama iko makosa mengine wamefanya. So that one we have a problem. Again, maneno ya corruption. Nimwambia rais, uliahidi watu utawafanyia kazi, serikali imekuwa ni wizi tu. Today as we speak, Bomas of Kenya imeuziwa Mturuki. Bomas of Kenya imeenda. Ililetwa pale cabinet nikapinga peke yangu. Watu wengine yote hapo ni waoga. Wakiona rais wanatetemeka namna hiyo. Mimi peke yake ndio nilisimama cabinet nikasema Bomas of Kenya is a national heritage and we cannot sell it. Imeuziwa Mturuki ambaye ni business partner ya mtu mkubwa sana katika hii serikali, mnamjua. Hiyo Bomas imeenda. Na tena pale watu ya civil aviation walipinga, wakasema the flight path to Wilson Airport ni hapo, hiyo ndio flight path, it will be dangerous. Rais akafanya fanya, nilipokuwa mkali akawachana naye, aliponifukuza sasa hakuna mtu ya kusema kitu. Watu pale yote ni flower girls. Umeona headline? Ni watu ya yes, wanaitwa watu ya yes. Sasa pale we are on our own, Reverend, as a country. William Ruto will do whatever he wants in this country. There is not a single person. I was the only remaining person. Ni Mungu peke yake atatusaidia.
Hiyo boma sasa ameenda pale amebulldoze, imepita. Mashamba yote ya jela yote imeuzwa. Jela zote zinatakiwa zihamishwe, hiyo mashamba imeuzwa yote. Mpaka makanisa ya Catholic, SDA ile iko ndani ya jela yote itabomolewa. Mpaka hatari, they will be demolished. Yote imeuzwa. Sasa amemeza upinzani, wabunge wetu wote wamepewa pesa, vichwa imeharibika, kuna mtu anaweza ongea. William Ruto will do whatever he wants for 2 years. Na the good thing is only for two. Na msijali. Msijali, I want to assure you, msijali na hii maneno inafanyika. As we are focused, and what was happening is a distraction. They are called theatrics to remove ourselves from the focus. Tumesikiza Wakenya wametuambia what we need to do. Na mchungaji amesema mnaomba toward the same goal. We are focused on the real problem in Kenya. We will not be distracted by sideshows. And I want to assure you the numbers are good. Politics is a game of mathematics. I will be worried if politics was defined differently to be a different game. It's a game of numbers. And the numbers are good. And Kenyans have told us tutafute formula tuwaletee. Na tunaendelea na formula iko. Siku ikifika, we want to ask Gen Z, millennials, mjiandikishe. Mchukue kura. Siku ikifika, muamuke mapema mfanye kazi yenu. These young people are the savior of this country. The Gen Zs and the millennials will sort out the problem of Kenya once and for all in the next election. So si ni kuwaomba tu, much as you are doing a good job on the smartphone, the real job is ahead. You must take IDs, you must register as voters and turn out to vote. That is what is important. Na mimi naona nikiangalia mbele iko sawa. Mimi I'm a student of political science. Soma pale at the university. Hata kama rais ananidharau anasema mimi bado soma, nisoma kidogo. And I've been in every succession from 1992, kutoka single party to multi-party system. I've never gone wrong. I always do the right arithmetic. Even in 2002, when we backed Uhuru Kenyatta, we knew he would not win, but we were preparing him for things ahead. I've never made the wrong calculation. Hii hesabu tumepiga vizuri, iko sawa. Hiyo barabara Meru wanasema hiyo, mimi nakubaliana naye. Itakuwa hapo. Vile tu kusema ni vile watu watasema ikifika. So mimi nikimalizia, mchungaji umesema viongozi ni kigeugeu, ukatuambia uangalie huyo mko na yeye, uangalie kama ni kigeugeu. I want to confirm. Nilikaa na Ngogoyo na Seki au si vigeugeu. This ones, huyu Senator Seki, this guy is a great leader of the Maa community. And this is a true Masai. Aliitwa na William Ruto akatishwa, akakemewa, ati asaini kunifukuza, akamwambia hawezi. Akawekelewa kwa meza 10 million, akamwambia sitaki. Ikaongezwa 15 million, akamwambia sitaki. Akawekelewa 20 million, akamwambia sitaki. Ndio rais ajue there are some leaders who are priceless. They are not many, ni wachache sana. Nyinyi milioni 20 mngechukua. So Ngogoyo hawa aliwadharau akina Ngogoyo, walikuwa wanapewa 500 peke yake. Akina Seki wanapewa 10 million, wabunge walikuwa wanapewa 500,000. Huyu Ngogoyo pia alikataa. No, these are great leaders. And I want to say nikiwa hapa, si ati mimi kwa sababu Seki alisimama na mimi ndio namtetea, but I want to be honest. Looking at the leaders that we have, the quality of leaders, their integrity, msimamo. Hii Kajiado hii yetu, na mimi niko investor in Kajiado, niko na mashamba hapa, niko na manyumba.
Mimi kama nilikuwa na kura hapo Kajiado, I can entrust Seki as the governor of Kajiado. Mimi namuomba muangalie huyu kiongozi. Mtu ambaye anaweza pewa milioni 20 anakataa ni kiongozi, si kiongozi? Mtu ambaye anaweza tishwa na rais anakataa ni kiongozi, si kiongozi? I want to assure you the people of Kajiado, wa huyu hamtakuwa mmepotea, muangalie vizuri. Hao viongozi wengine akina Kanchory, muangalie hao. Na huyu MCA wa Kaptei amekuwa hapo miaka mingi, is a good man. Nimeketi nao, nimewasikiza, naona wako na mpango. And they came to see me. I listened to them. Listen to them as well, muangalie. Alafu tutaona vile tutakaa. Tafadhali mketi. Mnasema mimi nimechelewesha nyinyi kwa chama. Ndio mnasema? Chama iko tayari. Lakini singetangaza yule jamaa, unajua ninamjua. Si ninamjua? Unajua yeye nilisema gari yetu iko showroom. Lakini nikasema katikati ya showroom na stage anaweza kutuwekea mawe. So lazima ningepima pima kidogo. Gari iko tayari na ni gari ya watu ya Kajiado. Tumekubaliana na watu ya Kajiado that the new party is your party and the national chairman of our new party will come from Kajiado County. Si UDA mlihama? Mlihama UDA mngali mko huko? Mlihama. So May iko tayari, tutatangaza, tutakuwa na launch kubwa, muingie gari, mtutafutie viongozi wazuri ambaye wako na hekima, ambaye hawategemei tumbo zao. Na mimi niseme vile Mengo amesema, this is a good church. Hapo hakuna askari. Pale rais alikuwa last week ameletea hiyo kanisa shida. Saa hii ndio kanisa iendelee iko GSU. Sasa wewe Canon ukimwalika hapa, ukuwe umefanya mpango na polisi hapa vile mtakuwa mkikaa baadaye. Na hiyo ndivyo Kenya sasa iko. Ameenda pale kanisani, amewachia kanisa tabu. Ati GSU wako pale na malori. Saa hii vijana wamekamatwa 38. Because wameenda pale. Sasa that is no longer like a church now. Na ni huyo tu amekuja, hiyo kanisa ya Mwai ilikuwa inaendelea vizuri sana. Because sasa mambo imeharibika. Ukienda kanisani unawachia hiyo kanisa tabu. So wewe Canon, wewe panga, muongee na Seki, Seki hawezi msikiza. Sijui utatuma nani amwalike hapa, sasa wewe ujue vile utakaa. Maybe Gavana Lenku anaweza kualika, ukimleta hapa the other weekend uanze kupanga vile mtakaa na GSU. Sababu sasa mambo na inaharibika. That is the way Kenya is. Na ndio namwambia msijali, Kenyans have decided it is that way. Itakuwa round one. Tumalize hiyo maneno. Mchungaji mtuombee tupate kiongozi mzuri ambaye anamwabudu Mwenyezi Mungu, a leader who is God fearing, a leader who is truthful, a leader who cares for this country, a leader who has the interest of this country at heart, na kiongozi ambaye hatapiga biashara na nchi, kwa sababu hapo ndio tuko na shida. Hii nchi imekuwa ya biashara, ni biashara peke yake inafanyika, kila kitu ni biashara. But don't worry, 2 years may look a long time. Sasa tuko March, tunaenda December, tukitoka Christmas, tukifika 26 tunafunga magari loudspeakers, tunateremka namna hii. Itaenda haraka sana, msijali. I know many people are telling me the election is too far. Si ndio mnasema? Msijali. It's a short time, don't worry. Mambo itakuwa sawa na tutaketi vile tunatakikana tuketi. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana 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 sana. Na watu ya Kajiado, you are our friends. Mimi wazazi wangu walitoka hapo Kajiado Central. Familia yetu ni ya Olekasi. Na hiyo Olekasi ndio Rigathi. Najua Masai hawezi sema Rigathi, ulimi inakuwa mzito. Sasa hiyo ndio Olekasi. Mimi ni mtu ya hapa. Sikia rais akituita wa kabila. Tukimchagua tulijua yeye si Mkikuyu. Si tulijua? We knew. Watu 1.1 wakachagua Raila, tulijua si Mkikuyu. Tukampigia.
Tulikuwa na mtu wetu anaitwa Mwaura Waihiga, alitupatia kura. Kwa sisi ni wazalendo, sisi ni watu wa Kenya. Saa ile amefika ametugeuka, anatutukana. Saa hii watu ya jamii hiyo amefuta karibu kila mtu kazi. Mimi nilikuwa nazuia akifuta watu. Sasa saa ile aliniondoa, amepata mlango imefunguliwa. Hao machairman yote kutoka mlima amefukuza. Hata kama anasema ni watu ya Riggy G, si angetafuta wale ya praise and worship team yake awapatie. You know? It's a purge against a community, a whole purge. Alitaka kufukuza Martha Koome juzi nikamkataza. You know, he has turned against a whole community. Na nimeona wengine pale na ni watu ya hiyo community, akifukuza hawa alafu anapiga makofi. So we are saying mwenye ukabila ni yeye. He is trying to unite other communities against one community. But uzuri, other communities are happy with those people of the Mount Kenya. Tumetafuta marafiki wengi na haiwezekani. So we want to call upon the president to stop the purge against the leadership of Mount Kenya region. Even if he has new friends, those who voted for him walimpenda, amewageuka, amefuta kila mtu kazi, amesema pending bills zisilipwe because wasilipwe. Pale Nairobi ameongea na governor, amefurusha wafanyabiashara wote, watu wanakaa kama swara, wanahangaishwa, wanashikwa, akina mama wanatupwa kwa malori pamoja na watoto na viazi. You know, it's a war against a community. But it's okay, kwa sababu iko Mungu mbinguni na watu ya kwetu wanasema gutire kurekeka gate. All these things will come to pass. It's unfortunate that this is happening, but itaisha tu, itakuwa sawa. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana mchungaji, and when you call us again tutakuja. Tumeshukuru sana wale wametukaribisha, and we are your friends and we will be available to come when you call us. Hata tukipita hapa tukuje maombi, and the sermon was very inspiring and we are very happy na tumeshukuru sana. Na muendelee kuombea taifa letu, muendelee kuombea Wakenya. Hizi shida zitakuja kuisha. Najua shida ni mingi, niliambiwa pesa mfukoni, ikatolewa ile kidogo ilikuweko. Tuvumilie tu kwa Wakenya kwa sababu hatuna namna ingine mpaka tupate nafasi ya kwenda kwa debe to sort out the issues that are disturbing us. Because we are a country of rule of law and a constitution. Tutangoja tu, we'll have an opportunity to sort out the issues that bedevil this country at the right time. Kwa hivyo Senator Seki, uache tusaidie kwa ile mchango itakuwepo hapo. Okay, wapi chairman ya kanisa, kwa sababu tutakuwa na mchango yenu siku ya Sunday. Wapi?
Ongozwa na Senator Seki na brother yetu Gogoyo na nyote mliofika. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana Yesu. Kwa jina mimi naitwa Joe Nyutu, ni seneta wa kule Murang'a na nimekuja hapa kuandamana na kiongozi wangu Riggy G ambaye tumesema akisema right tutakuwa tunaenda right, akisema left tunaenda wapi? Na pamoja na hiyo, Seneta Seki ni rafiki yangu sana, akaniambia ni vizuri tuje tulete deputy president huku ili tusalimie pia watu wa Kajiado. Mimi sina mengi ila kusema kwamba mchungaji, nimesikiliza mahubiri yako vizuri sana, na kuna kikundi kimoja cha Wakristo ambacho umesema, na nikaona kwamba Rais Ruto ako kwa hicho kikundi. Amesema kuna kikundi ambao wanaenda kanisani Jumapili ili kwamba wapunguziwe dhambi wapate nafasi ya kuongezea dhambi za wiki inayofuata. Na nikaona huyo ni William, lakini ole wangu, alienda pale Kasarani akapeana milioni 20, na sisi hatuna shida na pesa ambazo alipeana, lakini alidhani kwamba dhambi zingepunguka, lakini zikaongezeka. Gen Z tumepita hapo, askari wamejaa. Gen Z wakasema wataenda kusalimia kanisa, lakini sisi hatuna shida na kanisa, ila tumeambiwa kwenye Biblia Kama tunatoa mkono wa kushoto, usijue kama mkono wa kulia umetoa. Mimi nataka kumuomba rais wetu Ruto awe akiandika cheki na asitangaze kanisani, asitangaze kama anatoa nini, kama anasema alienda Sunday school vile anadanganya watu kila siku. Sunday school watu walifunzwa utoe kwa siri ili ubarikiwe kwa, na kwa hivyo hicho kikundi nimeona ako hapo, tumuombee. Pili, uongo ni jambo ambalo halifai kukubaliwa kanisani. Huyu jamaa alidanganya Wakenya wote, akawahadaa kwamba ataweka pesa mfukoni, lakini ameweka pesa mfukoni ama ametoa ile kidogo iliyokuwa imebaki, sina anaendelea kuongezea kila wakati kuongezea. Sasa hivi NSSF imepanda, watu wa payslip wanapata kama 50% of their gross pay. Si huo ni uongo? Aliulizwa siku moja, je, wewe umeteswa na Rais Uhuru, wewe naibu wako ukimpata utamtesa? Akasema la hasha, naibu wangu sitakubali aongeleshwe vibaya na yeyote. Akadanganya pale. Alipoingia afadhali hata Uhuru ambaye hakumtoa kwa kiti, yeye ametoa mwenzake kwa, na huo ni uongo. Na mwisho, wachungaji, namalizia Senator Seki, ni vibaya sana mzee aliye hapa kuvunja nyumba yako, unafukuza bibi na watoto, halafu unaenda kusema unaunganisha jirani. William Ruto has no moral authority to talk about the unity of Kenyans. He has broken his own house. He has chased away his political wife, that is Rigathi, na watoto wake. Sisi huwezi kutupa bibi na watoto halafu unaenda kusema kwamba unaunganisha nani nyumba ya jirani. Si huo ni unafiki? That is a hypocrisy of the highest order, and that is something that we must keep calling out. Na mwisho tuseme sisi tumekubali tukiongozwa na Rigathi Gachagua kuungana na Wakenya wengine, viongozi wa Wakenya wengine, sio kwa misingi ya kikabila, lakini kwa misingi ya itikadi ama kwa misingi ya ideology. Wale ambao wanataka kuokoa Wakenya kutokana na udhalimu na unyanyasaji wa serikali ya William Ruto. Payslip irudi iwe kwamba ina pesa, watoto wetu wasiwawe tena na serikali. Na hayo ndiyo mambo ambayo tunasema tupatiwe a good health system. Sisi hatuna kitu kingine tunataka, na tunasema watu wetu tuungane, wote tuungane, tuone kwamba hii serikali imeenda nyumbani. Nikifika Murang'a nipeleke salamu zenu, niwaambie aje, mko chini nyuma ya Riggy G. Asanteni sana, mbarikiwe na msiwe watu wa hiyo grupu ya nne iliyoitwa vuguvugu. Kuja kanisani unaabudu, unaomba Mungu, sio kwamba upunguziwe dhambi uende ukatende zingine. Asanteni, Mungu awabariki.
Mheshimiwa Ngogoyo, hapo moto, mambo ni moto eh?
Asante sana. Mchungaji wa hapa Canon Lawi, mchungaji ambaye ametupatia neno, rafiki yangu, na watumishi wa Mungu wote wako hapo, reverends na lay leaders, Your Excellency the Second Deputy President na viongozi wale tulikuja pamoja wakati wa Kitengela na watu wote ambao wamefika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Basi mimi ndio naitwa Ngogoyo, mjumbe kutoka Kajiado North. Mimi ni jirani wa ward hii. Kifika pale Twala, unajua le Kasasi kule Kandisi, sisi ndio majirani. Na hii constituency kwa sababu ya Second Deputy President ilikatwa from the old Kajiado North. Hapa St. Monica, hizi station zote za Losirkon pamoja na Kitengela, Isinya, wakati Mheshimiwa Lowassa alikuwa MCA miaka 10, Kitengela na hapa Professor John Saitoti ndiye alikuwa mbunge wetu. So kutoka hapa mpaka kule Ngong mpaka kule Mosiro Ewaso ilikuwa ni constituency moja. Kwa hivyo Kajiado East ilizaliwa na Kajiado North. Sasa mimi ndo nilibaki pahali Saitoti alizaliwa. Na nashukuru Mwenyezi Mungu. Unajua nikienda constituency zingine ama county natishanga watu mimi ndio mbunge kwa mahali Saitoti alikuwa mbunge. Sasa nyinyi siwezi watisha juu hata nyinyi si alikuwa mbunge wenu. Unajua ni kusema ile viti tunapitia, we have people who went before us. Mimi sitakuwa na mengi.
Ya kwanza, Canon, tunashukuru sana kwa kutupatia nafasi tuje kanisani. Niseme kanisa la ACK Kajiado kupitia Bishop Lenini, tumesafiri na wao kwa safari ya uongozi, tumetushikilia kwa maombi. Mimi niko na kanisa la St. Faith, kanisa lile kubwa sana la diocese hii liko pale Rongai, na kwa hivyo tuko marafiki sana. Niseme pia Archbishop Sabit, I want to identify myself with you. Umezungumza mambo mengi kuhusu nchi, na wakati vijana watatu kutoka Kitengela walikuwa wamekuwa abducted, Jamil ndugu yake pamoja na Bob Njagi, kanisa la ACK lilijitokeza na likasema they said no to abductions. Na nikiwa hapa nataka niseme we thank the ACK Church and Fraternity for standing with Kenyans at their time of need. Hapa ilikuwa ni hali mbaya sana. Actually, it was Kajiado that was affected the most. Hao vijana watatu na kijana mwingine pale Ngong anaitwa Bernard Kavuli. Na tukifuata, ukisikia zile vitu wanaulizwa, kwa nini unaandika vitu kwa internet? Kwa nini ulipiga serikali? Na kanisa ilisimama na mambo hayo. Nikiwa hapa pia niseme, mchungaji ulisikia akisema juzi tumetolewa komiti wiki ambayo iliyopita. Na sisi sio wale waoga. Niliuliza speaker, ni sawa tutatoka kwa kamati na mumesema tutoke, lakini courtesy demands tutoe kisheria. Usitutoe asubuhi, usitumie nguvu, because Martin Luther King Jr. said that the arc of the moral universe might be long, but it tilts towards justice. Ruke juu, uende chini, kando kando, mwishowe haki itasimama dakika ya mwisho. And it might not be too long. Hizi vitu ambazo mnafanya kupitia kifua, kupitia kuvuruga, because you are just able to get numbers, you want to get the deputy president out, you want to get his allies out of office. Hatukuwa tunalazimisha kukaa kwa hizo kamati, lakini courtesy demands tutoeni kisheria. Niandikie barua, accord me a hearing by the standing orders, basi. Na mimi sikuwa na shida, hata hiyo kamati ilikuwa imenichokesha sana. Nimepewa ingine mzuri inaitwa broadcasting. Sasa broadcasting mimi nitakuwa nawapea habari, nawaambia SHA haifanyi nawaambia pia abduction Kitengela imekuwa mi. Imagine hiyo ndio kazi nimepewa kisheria. Sasa mimi na Gakuya ndio watu ya kutangaza vile dunia inaendelea. Sio ni kazi nzuri? Na mtu anaitwa Koimburi, huyu ndiye alisema Koimburi, si mnajua yeye? Huyu hakuna kitu hawezi sema. Methu ndiye alipewa mbaya kidogo, hakupewa ya kutangaza habari. Shida anatangaza habari kuliko wale wamepewa ya kutangaza habari. Nimalizie kwa kusema thank you Senator Seki for hosting us here today. Kwa Rift Valley yote, the whole of Rift Valley, the only MP who said he will vote with his conscience. Kasema mimi siwezi peleka Rigathi nyumbani, mimi nimeokoka, ni Mkristo. Baada ya kupewa pesa na kuambiwa lazima umpige. In Rift Valley, ule mbunge alisimama ndio huyu. Anaitwa Seki. Na Seki, kitambo ulikuwa unasema umeokoka, sikuwa nakuamini. Sasa nimeamini kabisa umeokoka. Na mimi nataka niombe wale watu tuko Kajiado. We will have watu wengi watatafuta viti. Lakini Seki amejioneshana ni mtu wa msimamo, he is reliable, ni mtu tunaweza kusukumana na yeye. Na wale wanajua kazi yangu inakuanga ni kuweka magavana. Si mnajua hiyo? Si mnajua mimi ndio tulipanga na Lenku na tukahakikisha atakuwa gavana wetu. Nikajaribu kusukuma Gato, shida yale alianguka chini peke yake. Sasa mimi tutakuwa pamoja na Seki tutengeneze uongozi ya Kajiado. Hatutaruhusu huyo mwenye mmesema hapa sijui mambo ya soko. Seki akiwa governor, he was an administrator. Mambo kama hayo tutakubali aje kanisani kuzungumziwa. Si hapo ni sawa sawa? And we will also intervene in our ways kuhakikisha watu wetu wa Kitengela watakaa vizuri. Nikimalizia na kusema hivi. Serikali kubwa tulikuja tukawaomba kura na tulikuwa hadi. You remember the president just landed here, tukafanya rally pale kwa town. Si mnakumbuka? Tulianguka hapo Engare, then tukakuja Kitengela town. Mambo matatu ambayo Kitengela we are not doing well. And I just want to remind those ones in power, ukiwa kule State House mkipanga, Kitengela does not have clean water up to date. Ukweli ama uongo? Mkipanga mambo vile mnafanya, mkifanya maharusi, mkishikana, please plan for the water of Kitengela as we promised. Na tukasimama juu ya gari tukasema tutaweka maji safi Kitengela. Jambo la pili, tulisema tutasaidia mambo ya mabarabara hapa Kitengela. Iko barabara fupi kutoka hapa Ngurunga kwenda mpaka Ongata Rongai. It can take you only 20 minutes.
KAG kuteremka mpaka pande ya chini, Konza kuteremka. There are several roads tutimize hiyo ahadi. And lastly and most important, the sewerage system of Kitengela. Yaani Kitengela inanuka because there is no sewerage system. Si ni kweli? Ili tusiweke mambo ya maugonjwa, ni lazima sewerage. So Mr. President, you have a job in Kitengela. And your job is to make sure, as you promised, in your first term, you will make sure, actually he had said in the first 2 years, kwamba haya yote yatafanyika. Lakini kama hayajafanyika, si wembe ni ule ule. Si tutakutana kwa debe. Na unajua kwa debe hatutapigiana makofi. And by the way, we honestly want to say, tunataka Ruto aende nyumbani. Tunataka. Na hatutamtoa kwa fujo, hatutamtoa kwa matusi, tutamtoa kwa debe. We shall use the vote to take him home. We shall give an alternative to this country. Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana. Mchungaji, mimi najua uko na shughuli ya gari, na kwa sababu mimi sio mtu muongo, kabla nitoke hiyo next Sunday, sababu iko maneno na sitakuwa, mimi nitafanya yangu leo. Mwenyezi Mungu akubariki.
Asante sana Mheshimiwa Gogoyo. Naomba niseme mawili alafu nipatie my brother Methu ambaye ni kijana wetu kipafu. Amwalike our deputy president, people president. Niseme Your Excellency, karibu Kajiado. Kajiado ni kaunti ya jamii yote ambaye ziko Kenya, kama Nairobi, my brother Gakuya, na tuna respect watu wote, wakazi wote wanaokaa Kajiado na tunawapenda. Your Excellency, sisi tumekudhamini, tumekupenda kama jamii ya Maa Kajiado hapa, na wale ambao wanakuita mkabila, sisi tunakuita wewe ni shujaa, kwa sababu Kenya hatujapata mtu amesimama na Wakenya kama wewe. Wengi wameenda hata kutolewa na kupewa nafasi katika serikali na walikuwa wameshindwa, lakini wewe uli sacrifice kutoka kwa kiti baada ya kuambiwa tutakupatia bilioni 2, tutakupatia pesa ili uresign, ukasema I must be a truthful person because umekuwa a truthful person. Hawa Wakenya si wajinga. Tumeambiwa hapo wakati tulipo kwa siasa, Wakenya si wajinga na bado si wajinga. Hii mambo ya kuambiwa ya kwamba tutatenga familia moja ama jamii moja, kwa sababu mtu anasema nataka kusikiza ground, nataka kusikiza ground. Juzi tulipo ndugu yetu Raila Odinga alipotoka Addis Ababa, alishuka Mombasa, akaambiwa shika ile karatasi usign the agreement MOU. Alisema wacha niende nisikize nini ground. Akatoka akaenda wapi? Kwa nini hakusikiza ground kwanza hapo Mombasa? Na hapo Mombasa anasema Mombasa ni yake. Alienda Bondo, akatoka Bondo akakuja Kisumu, kutoka Kisumu akaenda Busia, akaenda Homa Bay. So now Mheshimiwa anasema kwenda Nyeri, akaenda the four counties ya Nyanza. Kwa nini alianza hapo? Hapo ndio nini? Nyumbani. Nani hana nyumbani? Hata mimi niko na nyumbani hapo, na ndio sababu nilisikiza ni nini watu wa Kajiado wanasema. Watu wa Kajiado wakasema usipige no, na nikapiga no, na sikuwa na mtu nimeconsult hao watu wa Kajiado. So wewe ukiconsult watu wa Mlima na uconsult Kenya, tunasema asante. Na ndugu yetu hakuconsult Kenya yote, aliconsult pande hiyo tu ya Nyanza kidogo, akakuja kidogo, alafu baadaye akaenda KICC straight.
So tuache kudanganyana, lakini kwa sababu tunaongozwa na mtu wa uongo, na neno la Mungu linasema kwamba waongo watafika mbinguni. Natoa uongo? Si ni Biblia? Ama si natoa uongo? Waongo hawataona ufalme wa mbinguni. Na mimi ni Mkristo. Pastor Bishop Reverend wetu Lawi anajua. Mimi amenifundisha kwa Sunday school. Waongo watafika, hawataona mbinguni. Na naona ule mtu ataona mbinguni. Nimeshamuona. Hakuna vile kwamba unasema pesa mfukoni na unatoa. Hakuna vile unasema watu watapata afya nzuri. Sasa ni taxes kwa afya. Na hizi taxes zenye tunatoa kwa mishahara yetu bado una tax. Na mtu mwingine wa ng'ambo wa nje anachukua 2.5%. Jameni, ni muongo hajabu. Rais Ruto, tukuambia sisi hatuko na wewe. Kama Kajiado umetuambia utatupatia Amboseli. Amboseli bado tunangoja 1-2 years now down the line. Uongo bado tunahesabu. Ndio hii Kitengela umesema utaweka siwa na maji within 2 years. Bado tunangojea. Uongo bado tunasema uongo ya pili ya tatu. Wacha uongo kwa Wakenya. Hata ukiongea namna gani Mheshimiwa Rais, uongo imedhibiti kwa mawazo yako, kwa akili yako, na sasa hivi tunataka kusema ya kwamba waongo hawatafika mbinguni. Your Excellency, tunasema sisi kama watu wa Kajiado tuko na wewe. Familia ya Wamasai na Wakikuyu na Wakamba na Wakenya wengine, maana tumewapatia hapa Kajiado. Wakisii wamejaa hapa, Wabaluya wamejaa hapa. Tumekaa na wao vizuri na bado tutakaa na wao vizuri, lakini kura Kasongo hapati na Kajiado hapati. Wacha atafute kwingine, kwa sababu tumechoka kudanganywa. Ama namna gani wa Kenya? Yes. Mimi nataka kumalizia hapo niseme ile kitu sasa wewe unatukosea Your Excellency ni hii party. Wewe lete hii party mara moja tumalizane na hii maneno. Hiyo tu maneno ndio unatukosea sasa. Mimi ningekuwa tumemalizana na wewe kitambo, nimeingia ndani kabisa na tumeachana na hii wanaume. Kwa sababu sasa hii maneno namna gani? Lete hii mambo ya hii party, tuwaambie watu waingie, sisi tungoje nafasi yetu tuingie wote, basi tumalizane. Ndio atasikia uchungu kabisa. Ha? Mimi najua you have an answer to this. Mheshimiwa Methu, kijana wetu mzuri. Yeah? Asante sana, huyu ni rafiki yangu, ni seneta wetu ambaye tunafanya kazi na yeye, na Kasongo namuogopa. Akianza kusema iteremke, ipande, ifanye namna gani? Unashangaa. So, mimi nataka kumalizia hapo Your Excellency, karibu Kajiado, tunakupenda na tutaenda Ngong, tunaenda North, tutaenda West, tutaenda Central, tutaenda South ili tuhakikishe kwamba tume uproot ile mambo yote ya uongo ya Mheshimiwa Ruto. Otherwise, thank you very much. Mimi ni Senator wenu wa Kajiado na nashukuru kwa kazi nzuri ambayo mlinipatia. Mambo ile ya soko, ndugu yangu, wacha tu ni comment niseme tutatembea na nyinyi. Kama senator nitaweka county kabisa on toes kuhakikisha kwamba mambo ambayo itafanyika pale, hata wakisema next week ama hiyo wiki hiyo ingine, lazima kila mtu akuwe represented. I want to assure you that. Na kama hiyo ndio itafanya tukosane pia na county, tutakosana nayo because lazima kila mtu akuwe represented. Wenye alikuwa hapo kitambo na wenye wamekuja na wenye wako hapo tayari, lazima tukue represented. Otherwise mkuwe na imani na kazi yetu, otherwise tutakuwa hapo mbele kuongea na county na kuongea na gavana, maana gavana si mbaya sana, ni vile tu kwamba amechelewesha hiyo mambo ya soko, na tutaenda kumsukuma kabisa. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Asante.
Asante sana Senator Seki. Kwanza kabisa Kano, nataka niweke record sawa sawa.
Hiyo maneno yote Mheshimiwa Seki amesema kuhusu mimi, hapana kweli. Mimi hata mambo ya siasa, Senator Seki na Senator na Mheshimiwa Ngogoyo ndio wanafanya siasa. Mimi ni mzee ya kanisa, mtu mwenye ajili maneno ya siasa. In fact hata hiyo mambo yote amesema mimi nimeisikia tu saa hii na nimefurahia sana. So kiongozi wetu Canon Lawi ambaye ametuhost hapa vizuri sana, pamoja na minister ambaye ametupatia injili nzuri sana, Archdeacon William, pamoja na Reverend Caro na wote ambao wanatuongoza kwa kanisa, Your Excellency the Deputy President na Wakristo wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nataka niombe msamaha kwa sababu kanisa walienda haraka sana. Sisi tumechukua muda mwingi kidogo, so mtusamehe sana. Ni vile wakati mwingine maneno inakuja hapa, inaenda pale, inashika huko, inateremka huku, ikienda huku, ikifika huko, maneno inaharibika. So nataka nishukuru sana Canon kwa kutukaribisha hapa. Na vile mimi nimekuambia Archdeacon, mimi ni mtu ya kanisa. Kazi yangu ni kusikiza maneno vile inaendelea. So mimi nimekaa pale, hata sitaki mtu aniongeleshe, nikisikiza. So nimesikiza mahubiri yako sawa sawa. Iko maneno mingi umesema na imeniguza na nimefurahi. Lakini iko moja nimesikiza na hiyo imeniingia vizuri. Umesema wewe Archdeacon William umekuwa ukiomba tangia Januari. Na umesema utaomba kuanzia Januari mpaka August ya 2027. Nyinyi mlisikia hivyo? Sasa mimi nikajiuliza, kama tungekuwa na kiongozi mzuri, kwani ungekuwa unaomba tutafute kiongozi mwingine? Kwa hivyo hata mimi nimejua vile unaomba, so ni sawa sawa, tuendelee kuomba hivyo. Hiyo maombi yako hata mimi ninaomba kama wewe, sawa. Sasa tuende sawa sawa. Na ukasema tutainuliwa na maisha yetu itakuwa sawa sawa. In fact hata iko moja niliandika ndio nisisahau, ambayo wewe mwenyewe ulihubiri. Hiyo ni mimi niliandika nisisahau. Uliyesema hatima yangu naifikia, maadui hawatanifikia. Vile umeambiwa na Senator Seki, sisi hatuna maadui wengi. Adui tuko naye hapana wengi, adui yetu ni mmoja. Na ukatuambia Canon, wakati ulituita hapa watu ambao walizaliwa kuanzia Januari, Februari na Machi. Mimi niko kwa hiyo group. Mimi nilizaliwa 14th of February, Valentine's. Hata wakatuambia hakuna mtu mwenye atafikia maisha yetu. Hata William Ruto, hata nani, hakuna mtu mwenye atafikia maisha yetu. Kwa sababu tunaambiwa ati watu wengine wanasema hii watu tumewatafutia kesi imekosekana. Tumewatoa kwa kamati imekosekana. Tumewasumbua imeshindikana. Ile njia tunaweza wafanyia ni kuwadhulumu. So umetuambia kwanza, umesema na nimesikiza mzuri sana, mimi nimefikisha mwaka 34. Umesema ni lazima nifikishe miaka mingi. Na miaka mingi nafikiria ni 90 kwenda huko mbele. So mtu mwenye anataka kukatiza huyo anaenda kando na vile wewe umetuhubiria. Nikielekea kumalizia kwa sababu sitaki niseme maneno mengi. Tena kwa hii kanisa yenu nimefurahi sana. Unajua mimi nimezoea, mimi natoka kaunti ya Nyandarua, mimi naitwa Senator Member. Mimi nimezoea kanisa za Nyandarua. Huko kanisa la Nyandarua tunaimba Kigosho. Hapa kwenu mnazungusha Kiingereza, mimi ninafuata tu hapo kwa screen, mimi sielewi hiyo nyimbo za Kiingereza huko hatuimbi huko kwetu. Lakini kitu mzuri yenye imenifurahisha hii kanisa yenu, kuanzia huko kwa gate, Asha anakukaribisha. Ukikuja hapa Asha anakukaribisha. Ukifika hapa Asha anakuonyesha mahali ya kukaa. Iko kanisa ingine nimepita huko Roysambu. Ukifika kwa gate askari wamejaa, askari 40. Na wewe unaenda huko kutafuta Mungu, ukifika kwa gate askari 40. Sasa hapo ndani Canon, kanisa kama hii hapo ambapo uko na bishop mwenye anahubiri anataka kupeleka watu mbinguni, vijana wameingia ndani 38, badala wapelekwe mbinguni, wamepelekwa kwa jela. Sasa hata mimi hata kama sijaokoka sana, mimi si mzee huko nyuma na sio hapa mbele, ni hapa katikati. Mimi nasikia mtu hata akikosea kila mtu anataka kutoroka, akimbilie mahali ya kukimbilia, anakimbilia kanisani. Sasa ukikimbilia kanisani unawekwa pingu. Ni mzuri sana hii kanisa yenu, sijaona askari hapa na nimefurahia sana, na muendelee hivyo hata ile saa nyingine. Lakini unajua mtu akitafuta marafiki wabaya anakuwa kama yeye, kwa sababu ile saa nyingine hiyo kanisa haikuwa na askari, hiyo saa nyingine hiyo kanisa haikuwa na askari, lakini walitafuta rafiki mbaya hii Sunday, sasa wamekuwa na maaskari, na wakiendelea hata venye amesoma leo tena ile Sunday nyingine askari watakuja. Hata nyinyi mkikaribisha hapa rafiki mbaya, ile Sunday nyingine askari watakuwa wamepanga barabara pale, kwa sababu marafiki wabaya, ukitafuta marafiki wabaya mambo inakuharibikia. So sisi hatutaki tu sema maneno mengi. Hiyo maneno yote umesema Ngogoyo ni sawa sawa. Wewe kwanza umeweka kamati nzuri sana, hiyo ni ya kupeperusha maneno. Ni sawa tu, hakuna wewe jikaza tu upeperushe maneno ufikishe huko. Hata Mheshimiwa Jane Kihara nimeona umewekewa ya kutupigia huko bunge. Ni sawa sawa tu, hakikisha unaangalia chini vizuri na tuko safe kwa sababu hapo tunaweza maneno yanaweza tuharibikia. Lakini mjikaze tuendelee kusema maneno yetu ya vile tutapeleka Kenya yetu mbele.
Mimi nataka niseme jambo moja la mwisho. Siku ile kulikuwa na maneno ya cooperation pale on Thursday. Last week kama sijui ni Friday, mimi hata sikuelewa vizuri. Ilikuwa ila Alhamisi ama Jumatano ama sijui ni Friday. Moja ya hizo masiku. Mheshimiwa Rais alisimama akasema, leo hii tumefikisha mwisho siasa ya ukabila. Sasa mimi nikajiuliza, Mheshimiwa Rais, wewe umekuwa rais miaka 2.5. Katikati ya tamu yako ndio unataka kumaliza siasa ya ukabila. Mbona ulikuwa unaendesha siasa ya ukabila tangia ulipoingia kwa kiti? Mbona ungeanzisha hiyo siasa wakati uliingia kwa kiti na uliingia 2022? Kwa nini miaka 2.5 umekuwa ukifanya siasa ya ukabila? Mimi naona Mheshimiwa William Ruto anaumwa na kichwa, anajifunga bandage kwa mguu. Yaani ile ugonjwa amegonjeka, badala akunywe ile dawa, anakunywa ile dawa ya ile ugonjwa yenye hajagonjeka. Your Excellency the President, you are trying to treat diarrhea by sewing the exit. Na haitawezekana. Ni vizuri sasa maneno yote iwe sawa sawa, na unajua kitu mzuri naye ni mambo yake ya kukumbuka maneno vile anapanga mambo yake. Akikuja hapa kuahidi hiyo Ngogoyo, hata kama mimi sikuwa najua vile alikuwa anawaambia watu ya hapa Kajiado, siku nyingi umekuwa na shida ya maji. Mimi nikiingia niwe rais wa hapa hapa Kajiado, hapa Kitengela, hakuna siku nyingine maji itakuwa iko na shida hapa. Hata nimepita hapa nikasikia sewage ilikuwa inanuka. Nikikuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, mimi nikiwa rais hapa kunaweza kunuka sewage hapa Kitengela? Sasa huko ameenda huko North Eastern, amepanga watu huko barabara, anawaambia barabara itaanza hapa Mandera, iteremke Ngari, iende Koturo, iende Sabata, ifike Modogashe, iende Wajir. Ikifika Wajir ifike Nairobi. Sasa hata na yeye tutamfanyia kama vile anatufanyia. Hata sisi ni watu kama yeye. Si yeye anatuambia maneno ya barabara, hata na sisi tutampangia yake. Vile ametupangia ya kutudanganya, na sisi tutampangia yake ya ukweli. Barabara itaanzia State House, iteremke Limuru, iende Kinungi, iteremke Naivasha, ifike Gilgil, tuteremke Kikopey, tufike Nakuru, tuende Salgaa, tupande Eldoret, tumfikishe kwao Sugoi. Aende asiende? Aende asiende? Yes, ni sawa sawa tu. Yeye alitupangia barabara yake na sisi tupangie barabara yetu, na sawa sawa yeye ajielekee kwa hiyo njia yake, na ili maneno yote iwe sawa sawa, si namna hiyo. So sitaki niseme kuzidi hapo kanisa. Nasikia mimi vile nimekwambia Canon, mimi hapana mjua maneno ya siasa. Mimi ni mtu ya kanisa tu. So ndio maana mimi maneno ya siasa nimeachia kina Ngogoyo na hao wafanye. Kwa hivyo mimi sitaki niseme kuzidi hapo, mnisaidie kwa heshima kubwa, tusimame tumkaribishe Mheshimiwa.